Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mabingwa wa nchi, mabingwa wa kihistoria Young African wanazidi kuendeleza sherehe zao za ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania mara baada ya kutoa ubingwa kwa msimu wa 2021 2022 ukiwa ni ubingwa wao wa 28, na misimu minne iliyopita waliondoka bila kombe. Misimu minne wamekosa kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania, huku kombe hilo likiwa linachukuliwa na watani zao wa jadi Simba Sports Club. Sasa msimu huu Yanga wameibuka na ushindi mnono wa kutoa kombe bila ya kufungwa, yani unbeaten. Yani ni jambo fulani la kipekee sana. Unakosa kombe misimu minne, lakini msimu wa tano mwenzako anataka kuchukua, unachukua kombe hilo alafu haujafungwa. Na Yanga wamebakiza mchezo mmoja pekee ili waweze kutamatisha michezo yote ya ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu wa 2021 2022. Niseme kwamba Yanga Sports Club baada ya haya yote, Yanga wanaendelea kuboresha kikosi chao kuelekea msimu ujao wa 2022 2023, hasa katika michuano ya kimataifa. Yanga wamelenga kufanya usajili bab kubwa kuongezea nafasi zile ambazo zinaonekana kupelea wachezaji wenye uwezo mkubwa ili waweze kufanya vizuri katika michuano ya CAF Champion League, nikimaanisha klabu bingwa Afrika. Na ukitazama kwa makini kabisa utagundua kwamba michuano hii itaanza mapema, huku Yanga wao wakianzia hatua ya preliminary round, na timu ambazo zina probability kubwa ya kukutana na Yanga, nadhani nishakujuza kwamba zipo timu ambazo kati ya hizo mojawapo itakutana na Yanga katika hatua hiyo ya preliminary round, kati ya hiyo timu lakini pia na Yanga. Ni timu ambazo kiasi fulani unaweza ukasema kwamba hazina uwezo mkubwa, ni uwezo wa kawaida, lakini kama hujajipanga inakula kwako. Timu ambazo hadi sasa zishakuwa katika orodha ya timu zitakazoshiriki klabu bingwa hatua hiyo ya preliminary round, kuna Yanga, kuna Vipers, kuna Oto, kuna Rivers United, kuna Gaborone City, kuna Red Arrows, kuna Royal Leopards, kuna Cape Town, kuna Asec Mimosas, kuna Casa Sports, kuna Asante Kotoko, kuna Nigales, lakini pia kuna na APR. Yes, ni timu ambazo nimekutajia. Kati ya hizo mojawapo inaenda kucheza na Yanga hatua ya preliminary round. Yanga kuelekea maandalizi makubwa wanaenda kuyafanya katika michuano hiyo ni kwamba wamekamilisha usajili wa Steven Aziz Ki, mchezaji ambaye alikuwa na mikataba na Asec Mimosas, japo na Asec Mimosas yuko katika orodha ya timu ambazo zinaweza kukutana na Yanga. So chochote kinawezekana, mambo ndivyo alivyo. So unaambia kwamba Yanga wamejipanga kufanya vizuri, na ndio maana utaona kwa nini usajili umeanza mapema hata kabla ya dirisha kubwa la usajili, lakini pia na dirisha la usajili kimataifa nalo lilikuwa limewaishwa, lakini sasa hivi nalo limesogezwa mbele kidogo. Kwa hiyo orodha ya wachezaji ambao watashiriki michuano ya kimataifa na wale wachezaji ambao au zile timu ambazo zenye sifa za kushiriki kimataifa, orodha imesogezwa mbele kidogo muda wa kuhitajika. Baada ya Yanga kukamilisha usajili wa Steven Aziz Ki, tayari Steven Aziz Ki ameshaaga kwao mara baada na timu yake Asec Mimosas kutoa kombe la 28. Nao ni kama Yanga wametoa kombe lao la 28 msimu huu. Asec Mimosas ya Ivory Coast tayari ashaagwa kwao Steven Aziz Ki, na sasa anatua Tanzania. Hizo ni baadhi ya picha ambazo tunajaribu kushare kukuambia kwamba hayo ndio yatakuwa ni mapokezi ya Steven Aziz Ki pale atakapotua uwanja wa ndege. Lakini pia na Yanga Sports Club wamejipanga kwa umakini kabisa kuhakikisha wanafanya maandalizi mazuri zaidi ya kumpokea Steven Aziz Ki. Kwa nini Yanga wanaamua kuonyesha mapokezi makubwa kwa wachezaji wa kigeni? Ni ile hali ya kuwapa nguvu ya kuweza kupambana na kuonyesha kwamba mashabiki wanawahitaji na timu inawahitaji. Kwa hiyo nyie kuonyesha hii au upendo wa hivi ni kwa sababu na sisi tunataka na nyie muonyeshe kile ambacho mmekuja nacho. Yaani wanakuonyesha mapokezi makubwa kuonyesha ni jinsi gani unapendwa.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, unabakiza deni la wewe kuonyesha ni kipi utawafanya wale watu waendelee kukuamini na waendelee kuwa na furaha. Na ukitazama kwa sasa Yanga msimu ni timu ambayo hadi sasa imetoa makombe mawili yanayotambulika. Nikisema yanayotambulika maana yake yako katika ratiba za TFF. Mfano tunakuja upande wa ngao ya Isana ligi kuu, huku wanaenda kucheza fainali ya FA. Kama wakifanya vizuri dhidi ya Coastal wanaweza wakatoa kombe hilo, na ukiangalia Coastal wamecheza nao michezo miwili na yote wamepata ushindi katika ligi, na hii inadhihirisha kwamba Yanga Sports Club wamejipanga kufanya vizuri na kutoa makombe yote yanayotambulika msimu huu wa 2021 2022. Na kombe lilobakia ni kombe la FA wanaloenda kucheza tarehe 2 ya mwezi wa 7 dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mapokezi ya Stephane Aziz Ki, uwezo wa Stephane Aziz Kii na kile ambacho kinatarajiwa kuwa atakifanya ndani ya Yanga, jambo hili unalizungumziaje? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.